Hapa watu wangu, sasa nimekuja kumuonyesha kidogo mahali kidogo, hata kama uko na kashamba kadogo unaweza panda kitu na ikuje ikusaidie baadaye. Hii Kanairo haitaki mahali kubwa, hatukuwa na shamba kubwa. Unaweza panda tu mahali kidogo, laini zako mbili, unaona kama hizi hivi tu, laini mbili, sio mingi zile za kukupea stress mara nini, hapana. Eti utakuja ukose mboga sababu hauna shamba, hapana. Laini mbili tu kidogo, kulima tu kama uko na kashamba, hata kama kidogo, haihitaji kubwa juu sukuma ukishapanda hapo ukatafute kambolea, ni hivyo. So leo ndio mimi huyu hapa nakuonyesha venye unaweza panda kasukuma yako kidogo, then kwa video zenye zijazo nitakuwa nikuonyesha venye unaweza panda hii sukuma, uweke mbolea na utumie mbolea asili ya kujitengenezea wewe mwenyewe. So kitu utafanya ni kusubscribe hapo kwa button hapo chini, then utakuwa unapata mavideo za kuonyesha venye utakuwa unatengeneza chakula chako ama vyakula vyako kwa njia ya pole pole, hata kama una shamba kubwa. Mahali kidogo hii Kanairo haitaki shamba kubwa, kidogo tu. Kama sasa hii yangu iko na kitunguu, nitakuja kuonyesha kwa ile part ingine. Iko na sungura, wanasemanga rabbits ziko, na utasaidika. Sawa watu wangu, kama kitunguu hizi hapa, yani weka laini moja. So subscribe, kesho utakuja kupata mavideo mingi zenye nitakuonyesha kidogo kwa shamba kidogo kidogo. Sawa.